Makubaliano yetu yanahusu kutetea na kulinda haki za watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Hapo nyuma kidogo tuliwaita wakati tunafanya tunazindua ubia kati yetu na Trademark Africa ambao ndio wafadhili wetu katika mradi huu, na tuliwaeleza kwamba dhumuni kubwa la ubia wetu huu na Trademark ilikuwa inaelekea katika masuala haya ya kulinda haki za watumiaji au walaji wa bidhaa na huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa tunaanza na watumiaji au walaji wa bidhaa na huduma za mawasiliano. Hiyo ni jambo la kipekee sana. Lakini na furaha kubwa sana pia kwa sababu kwa wanaofahamu FCS ni shirika ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 22 kwa sababu tulianza mwaka 2002. Tuna kitendo hiki kinatanua wigo wa mashirikiano ambayo FCS imekuwa ikiingia. Na hii ubia huu unaendana kabisa na misingi yetu. Misingi yetu mikubwa sana, moja, kuboresha ubia kwa ajili ya maendeleo. Tunaamini kwamba maendeleo ni kitu ambacho kinahusu wadau wa bia mbalimbali. Sio swala la serikali peke yake, sio swala la Azaki peke yake, sio swala la sekta binafsi peke yake. Mashirikiano kati ya hizi sekta ndio atakayoleta maendeleo. Kwa hiyo kuwezesha ubia kwa ajili ya maendeleo, lakini pia msingi wetu mwingine mkubwa wa maendeleo ya watu. Na ndio maana mradi huu utaenda sana kwenye kujikita kwenye kuhakikisha kwamba sauti za wananchi zinapewa kipaumbele katika masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo falsafa au nadharia ambayo inatuongoza sisi kama FCS ni kwamba hatuwezi kuendelea kama taifa kama wananchi wasipokuwa na fursa za kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za maendeleo. Tunayo furaha kubwa sana kwa sababu huu ni ubia wa kipekee na tunatarajia mambo makubwa sana kutokana na ushirikiano wetu kati yetu pamoja na baraza hili la ushauri la walaji wa huduma za mawasiliano. Hii ni hatua ya kwanza kwa sababu tuna sign makubaliano ya ujumla kwa kipindi cha kuanzia cha miaka 3 ambayo sasa yatatuwezesha kusema sisi pamoja na TCRA CCC tunataka kubuni mradi kwa ajili ya kwenda kuaddress changamoto moja na mbili. Hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tuna operate. Kwa sasa tuna sign makubaliano ya ujumla, lakini interest yetu kubwa sana, common interest yetu ni kuhakikisha kwamba maslahi ya watumiaji wa bidhaa za mawasiliano au huduma za mawasiliano, maslahi hayo yanakuwa yanalindwa.
Mtu anaweza akanunua hata smartphone, labda tuseme iPhone 15. Amejibana kweli kweli, inawezekana hata kukopa amekopa, anakwenda kununua iPhone 15, lakini kazi anayoifanya kupiga simu, kupokea, kutuma message na kutuma pesa. Sasa ukitizama, yani hiyo sio sustainable consumption, kwa sababu ametumia gharama kubwa wakati kitu chake anachokihitaji ni kidogo. Sasa wakitumiaji wakipata hizi taarifa ni rahisi sana kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu pia wenye kuziuza wanapiga promo sana, na mara nyingi wanaangalia ile tunasema consumer behavior. Mtu unapenda kwenda na wakati bila kutizama unahitaji. Taarifa ya kutosha inamsaidia sana mtumiaji kufanya maamuzi sahihi. Je, nitakiweza? Usije ukanunua king'amuzi alafu ukianza kuambiwa ile kila mwezi lipa, hujalipa imekatwa, unasema mbona bei kubwa? Uliambiwa kabla hujakinunua na wewe uliuliza? Kwa hiyo taarifa ni kitu muhimu sana kwa mtumiaji ili aweze kufanya maamuzi sahihi. Lakini kwa kumalizia tu kwamba ubia ambao tutaingia leo na FCS ni sehemu pia ya utekelezaji wa ile dira yetu ya 2025. Nafahamu wengi mnajua ile dira ya 25 inasema nini, lakini sehemu ambayo sisi tutashughulika nayo katika ile dira ya 2025 imesisitiza kuwa na taifa lenye uelewa na taifa litakaloshiriki katika uchumi shindani, tunaita competitive economy. Hasa kwa sababu ya sekta hii ya mawasiliano inawezesha pia biashara, inawezesha juhudi nyingine za kiuchumi. Ushirikiano wetu huu umejikita pia katika utekelezaji wa hiyo dira na tutaenda kuitekeleza kwa vitendo, na tunashukuru sana kwamba kwa ubia huu utaipa baraza fursa kubwa na kuongeza wigo wa kuhudumia watumiaji ambao sisi tumepewa dhamana ya kuwahudumia watumiaji hawa kwa kushirikiana na wadau muhimu wa sekta ambao ni serikali, watoa huduma, mamlaka ya mawasiliano.